Huyu mdudu sisi kwa Liwale sio mdudu wa ajabu sana. Hao wanakujaga kipindi cha mahindi yanapoanza kutoa swagi, la sivyo miti inapochipua mwezi wa 9, wanakaaga tena hata kwenye michungu. Yaani kwa Kingindo tunaita mabungu mpuga. Haya mafunza hayo wa namna hiyo. Na wanakuaga wengi wengi, ila ikifikiaga mwezi kama huu mwezi wa 5 wanapatikana wachache sana. Tena wao ni mwishoni mwishoni wanajificha sasa.
Na ushawahi kumwona labda mdudu aina kama ile mwingine mwenye pembe nne au mdudu mwingine wa ajabu tu ambaye anapatikana Liwale, unaamini kwamba huyu anapatikana tu Liwale,
Wadudu hawa wadogo wadogo hawa ni wengi, hasa kama funza. Wanaweza kuja kuwa funza wengine wana rangi fulani kama ya kaki, wako kama hawa, lakini wanakuja nyakati tofauti tofauti. Nyakati hizi zinapoishia mvua hawa ndo wanajitokeza, lakini mwezi wa pili wa tatu wanaonekana wale rangi ya kaki yale. Wadudu ambao wako kama hawa hawa, ukiwagusa hivyo hivyo wana pembe moja nyekundu, mbili za kijani, wale wenye rangi ya kaki mara nyingi sana wanatokeaga mashambani, na wakiwa wengi wanaweza kutushambulia hata kwenye mimea yetu, hasa mahindi wanakula sana hawa bwana. Na kipindi cha kuchipua miti inakuwaga mifunzo mikubwa, lakini ni rangi hii hii inachipua miti. Kwa mfano kwenye michenga inapochipuaga mwezi wa 9 wa 11 ndo wanashuka, wanadondoka dondoka na mvua za mwanzo zile. Na hawa sasa hivi vile vile mvua hizi za mwisho hawakai juu, wanadondoka na wengi wanapoteza maisha. Ndo uelewa wangu mimi kuhusu hawa funza, ndivyo ulivyo hivyo.
Sawa, pengine walishawahi kukuathiri wewe kwenye shamba hivi?
Hawa mara nyingi wanaweza kuasili kwenye shamba. Mahindi akishabeba anaweza kaingia kwenye mtoto wa hindi pale, anakula kile kigunzi laini. Akishafikia kuwa kigunzi kimekomaa sana, anajitoa. Sasa anapojitoa hindi kule ndani limeathirika. Yaani hawa mara nyingi kwenye mahindi ndio wanavamia vamia sana.
lakini nadra kupatikana.
Sio miaka yote hapana. Mfano kama leo kama hivi umemuona hivi ndio mwishoni mwa mvua alijificha wapi? Lakini kuna mwaka ikiingia balaa unaweza kuwaona wawili watatu. Tunaua basi mahindi yetu aiza mimea yetu inaendelea.
Kwa kumalizia, labda ukimwona mdudu huyu kwamba inamaanisha nini? Neema au mwaka wa njaa au kitu gani yani kwa asilia?
Na sisi kwa kwetu huku tukimwona huyu mdudu, maana yake chakula kitapatikana, sio kwa wingi kivile bwana, na sio njaa ile kali bwana. Ile ukiona wengi wanajitokeza ujue mwakao ni njaa, kwa sababu hao wadudu kama kuna njaa wanashambulia hata mahindi yakiwa madogo madogo, wanamaliza mafunza hao.